Good morning, my people. How are you? I love you. I miss you. Yes, today I'm here to speak something new to you. Nataka nizungumze na nyinyi leo kuhusiana na issue ya friends. Do you have friends? Do you have friends? Is there any real friend out there? Kuna rafiki kule nje? Una rafiki? Una marafiki? Yaani wale marafiki, unajua kwanza urafiki, formula ya urafiki, lazima ujifunze kujitoa kwa ajili ya mwenzio. Yaani kuwa na rafiki, kuwa na mahusiano ya wewe na rafiki yako. Ninamaanisha rafiki, simaanishi girlfriend au boyfriend. No, sizungumzii mpenzi wako wa intimacy, hapana. Nazungumzia rafiki. Rafiki yangu nina shida, nisaidie, nina hili na hili napitia, nikopeshe mwenzangu, niokoe kwenye hili, ndio ninaowazungumzia. Una rafiki? Unamuonaje rafiki yako? Hebu mchunguze vizuri. Sasa leo niko hapa kuzungumza na wewe kuhusiana na marafiki. Welcome back to my YouTube channel. Kama wewe ni mgeni kwenye channel yetu basi karibu sana, lakini kama wewe ni mwenyeji, asante kwa kusubscribe, asante kwa kulike, asante kwa kushare, na uendelee kushare na kushare na kushare. Drop down there comment, niandikie hapo comment yako. Wewe unaionaje mada yetu hii ya leo? Wewe una nini cha kuchangia? Lakini mimi nina hiki ambacho nimekuja nacho kwako leo kukuambia juu ya marafiki. Mimi nimeshuhudia matukio mengi sana ya kuhuzunisha yanayosababishwa na marafiki. Wewe je, umeshuhudia? Kama hujashuhudia, haupo sawa. We jaribu kutoka toka hapo ulipojifukia, ulipojichimbia hapo, toka nje ili uone. Lakini mimi mwenzio nimeshuhudia. Nimeshuhudia madhara makubwa makubwa ya marafiki. Marafiki hawaaminiki. Marafiki wana wivu. Marafiki wana roho ya kwa nini. Ukiwa na rafiki sio mbaya, lakini rafiki yako ni wa aina gani? Huwezi ukaishi kisiwani, huwezi ukaishi msituni, lakini unaishi na watu wa aina gani? Watu waliokuzunguka ni wa aina gani? Lazima uwasome tabia zao ili uweze kuishi nao. Lazima uwasome tabia zao ili uweze kuishi nao. Na unapoamua mimi na huyu ni marafiki, hebu angalia huyo rafiki yako ni rafiki wa aina gani. Jua tabia zake positively na negative. Jua weaknesses zake. Ujue huyu hapendi nini, huyu anapenda nini ili usimkwaze. Na yeye anatakiwa ajue wewe upendi nini, unapenda nini ili asikukwaze. Lakini mjifunze kushare gharama. Mjifunze kushare gharama. Urafiki lazima ubalance. Lazima kuwe kuna balance hapa between friend, one friend to another friend. Lazima muwe mmebalance, mshare cost. Yaani mwenzako anapitia tatizo hili, wewe unashiriki kama lako, kama familia yako. Nazungumzia ule urafiki wa kweli, sizungumzii urafiki wa ajabu ajabu, lakini ule urafiki wa kweli umeuchunguza vizuri ukawa kweli ni urafiki. Kuna mambo mengi hapa nje yanaendelea. Unanisikia eh? Mabinti zetu siku hizi, maana sisi sasa hivi ni watu wazima, tushakuwa wazee, tunawalea mabinti zetu. Mimi kila siku nakaa na binti zangu nawaambia chunga rafiki yako. Akiwa shule ya msingi nilikuwa nawaambia jifunze kuchagua marafiki. Mwambie Yesu akufundishe. Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie kuchagua rafiki mzuri shuleni. Kila siku nilikuwa nawaambia hivi kwa sababu haya mambo yanaanza toka kule chini. Lakini mpaka leo wamejifunza vitu vingi sana na wameshuhudia vitu vingi sana. Rafiki ana tabia ya kuwa na wivu na wewe. Akishaona wewe una hiki yeye hana, anatafuta namna ya kukurudisha nyuma. Akishindwa yeye anaalika mtu mwingine kuja kukuharibu au kukuharibia. Tumeona mabinti zetu saizi wana play party with boyfriend na girlfriend. Rafiki yako anamjua boyfriend wako, rafiki yake anamjua boyfriend wake. Kinyume chake unakuta boyfriend wako anatembea na girlfriend wako. Yaani rafiki yako anaenda kutembea na mpenzi wako. Unafanya birthday yako, unaita marafiki kibao, wanakuja pale, mwingine anakuwekea sumu kwenye drinks. Watu wanakufa. Anakuchukulia bwana, anakuwekea sumu kwenye kinywaji, anakudhuru, Au anaweza tu akashiriki jambo na kikundi cha watu, akakuteka, akakuchoma hata sindano ya sumu. Tunayaona haya mambo yapo. Watoto wako unawapa tahadhari hiyo, sio wavulana sio wasichana. Haya mambo yanatokea, unawapa tahadhari hiyo. Lakini hata wewe mama, rafiki yako vipi? Umemchunguza rafiki yako vizuri? Rafiki yako anaweza akaja tu hapo kwa lengo la kukuharibia ndoa, kwa sababu yeye ndoa yake iliharibika, anataka na wewe ndoa yako iharibike. Rafiki yako anaweza akawepo hapo tu kwa ajili ya kurudisha nyuma maendeleo ya familia yako, kwa sababu anaona wewe kwako umezidi, yeye umempita. My friend, mimi nyumbani kwangu hawaji watu ovyo. Kwanza mimi sina rafiki. Unajua sina rafiki na sidhani kama namhitaji. Habari za leo nzuri, za kwenu safi, imetoka. Na shida hii, hii nayo nitakuletea, lakini sio kwangu aje nyumbani. Yaani ukiona nimemleta nyumbani ana sababu maalum, na akifika nyumbani kwangu ana sehemu ya kufikia rasmi. Sio ataingia jikoni, ataingia sitting room, ataingia Chini ya mti kuna kivuli kizuri sana kwangu. Hapo ndo namkaribishia, tunamalizana hapo. Kuna kitu anahitaji, nitaenda ndani, nitachukua, nitampa na tutaagania hapo. Lakini simpi nafasi ya kujua zaidi kuhusu mimi na familia yangu. Unajua kwa nini? Dunia imebadilika sana, watu wamebadilika sana, watu wamekuwa na roho za ajabu sana. Mtu akija nyumbani kwako akagundua una kitu fulani na yeye hana, tayari ana develop jealous, ana develop wivu. Kwa hiyo akidevelop wivu, anatafuta namna ya kukuharibu. Aone tu wewe unaendesha gari, yeye aendeshe gari, tayari roho inamuuma. Aone tu wewe una hiki, yeye hana, tayari roho imemuuma. Hata makazini, yani hata makazini tunayaona. Yaani mtu anafika mahali inabidi tu uishi kwa tahadhari na mtu ukiwa kazini, ili kwamba mambo yako mengine yaende vizuri, ili kwamba mambo yako mengine yasiharibike. Inabidi unaishi kwa tahadhari na watu, unaishi kwa tahadhari na mtu, ili kwamba mambo yako yabaki salama. Unanielewa hapo? Yeah, ninachotaka kusema, tuwe makini na marafiki zetu. Tuwe makini na mahusiano yetu. Tuwe makini sana na marafiki zetu, tuwe makini na mahusiano yetu. Sijui kama unanielewa. Siku hizi mabinti zetu wana tabia. Ana ujauzito wake, anatoa nguo zote, anaonyesha tumbo lake nje. Sijui ndo fashion, sijui ndo uzungu, mimi hata sijui. Vitu vya ajabu sana vinakuja Afrika ambavyo sio nature yetu. Madhara ni makubwa. Mtoto wako ana mafanikio yake, wakati wote yuko kwenye mitandao anaonyesha watu mafanikio. My friend, mfiche rafiki yako mafanikio yako. Na unapotaka kufanya jambo lako usilitoe, ile inakuwa mimba. Kwamba mimi nataka kujenga visima vya samaki, ile inakuwa ni mimba tayari umeitunga. Usimuonyeshe mtu kama una ile mimba ya wewe kujenga visima vya samaki nyumbani kwako, mpaka umezaa mtoto, mpaka visima vimekuwa, umeingiza samaki wako, pengine hata karibia unatoa zao la kwanza, ndo watu wanajua kwamba hey, kumbe ana samaki humo ndani. Lakini ukaanza, unajua nataka nimshirikishe mwenzangu, nataka nichime, unasemaje rafiki yangu? Kumbe wewe una hela ya kuchezea eh? Yaani wewe unataka kuweka visima vya samaki, mimi hata mbuzi sina. Una mbuzi, una ng'ombe, una nguruwe, unataka kuweka na samaki, anakupigia mahesabu. Tuwe na tahadhari na marafiki na majirani. Mahusiano tu yale yanayotuzunguka tuwe nayo na tahadhari sana. Sio kila mtu anapenda. Unafanya sijui baby shower, unajionyesha, mnamwaga mahela huko. Watu nyumbani kwako kule kijijini, majirani zake, wazazi wako wanajua kwamba maisha ni magumu. Wanajua kwamba mama yako anaishi kwa maziwa, kwa asali na maziwa nyumbani kwake. Unafikiri mtakuwa salama? Wasiwaroge. Mnapanga safari kwenda nyumbani, mnakufa wote kwenye gari. Imetokea hata hapo Kenya. Imetokea hata hapo Kenya, na sio Kenya, hata hapa kwetu. Vijijini kwetu huku kuna wanga, lazima tuwe makini na kuishi nao. Yaani usiexpose kila kitu nje, jifunze kutunza siri. Hata Biblia pia inazungumzia kuhusiana na kunyamaza, kutunza siri. Kwamba wewe ukitaka sasa kuongea jambo lako na Mungu wako, nenda mahali pa siri. Kwa nini Mungu anatuambia twende mahali pa siri? Twende mahali pa siri maana yake adui asisikie, akisikia ataattack. Akiattack wewe huwezi kufikia malengo. Unapotoa nje, una expose, unamwambia mtu nataka kufanya hivi, nataka kufanya hivi, nataka kufanya hivi. Unafikiri yeye anafurahi? Hawezi kufurahi. So ujifunze Kushare na marafiki. Angalia ni nini ushare naye, ni nini usishare naye. Yaani mtu ambaye hajakuzaa kiukweli, hana uchungu na wewe hata ingekuwaje. Ipo siku tu atakusaliti. Kwa hiyo lazima uweke akiba. Kuna vitu vya kumshirikisha, kuna vitu sio vya kumshirikisha. Hata mume wako pia umlinde na rafiki yako. Hata mke wako pia umlinde na rafiki yako. Kwani hakuna wanaume wake zao wanatembea na marafiki zao? Hakuna wanawake waume zao wanatembea na marafiki zao? Nataka nikwambie, wapo na wengine wanajulikana, wengine hawajulikani. Na watakuja kujulikana muda sio mrefu. We mchunguze vizuri. Rafiki yako anakuwa na wivu na mme wako, hata kama na yeye ana mme wake, lakini anataka tu mme wako wewe. Uangalie, uwe makini. Angalia nani wa kushare naye, nani sio wa kushare naye. Sio kila mtu anayecheka ni wako. Hapana. Kule kwetu anasema mumtima itimba lungi. Yeye kapamiu mumtima itimba lungi. Yaani hapa usoni anacheka, lakini huku moyoni huko anayewaza ni mengine juu yako. Simwamini mtu. Watoto wetu hao tunaowalea hawa, anafunga shule anaambia nenda kwa rafiki yangu kapumzike. Unajua anaenda kufundishwa nini huko? Unampeleka mtoto wako kwa rafiki yako akapumzike, anarudi kule yuko lesbian. Una habari hiyo? Tolea mwenyewe watoto wako. Usimwamini rafiki. Yaani watu wamependana na urafiki. Imefika mahali unamshirikisha vitu kuliko hata ndugu wa familia yako. My friend, siku moja tu utakuja kulia na utalia haswa kwa sauti kubwa. Kwa sauti kubwa. Makazini yapo haya mambo tunayaona. Yaani unaishi kwa akili na watu. Watu unaishi nao kwa akili. Wewe ukiwa na gari, yeye hana gari, anakasirika kabisa. Yuko tayari hata aende kwa mganga kwa ajili yako. Kama hujajifunika kwa damu ya Yesu, my friend, kila siku utakuwa unaondoka na maradhi. Kila siku unapigwa mapigo. Lazima uwe smart. Na pia lazima uwe mwangalifu, kwa sababu Biblia pia imetuambia tuwe waangalifu, tuwe makini na mambo tunayoyafanya. Twende kwa akili, lakini tuwe makini kwa mambo tunayoyafanya. Kwa hiyo rafiki umchunguze. Wafundishe watoto wako kuhusu marafiki. Sio marafiki wote ni marafiki. Marafiki siku hizi hawapo kutoka heaven, hawapo. Marafiki siku hizi ni wasaliti. Kuna kitu kinaitwa royalty test Kenya kinafanyika. Sijui kwa nini TZ hawafanyi. Yaani unacheka mpaka unashangaa. Mama huyu na mama huyu ni marafiki. Lakini mama huyu mume wake amefariki. Mume wake alipofariki anatembea na mume wa rafiki yake kabisa. Mpaka anafika hatua anapata mimba. Wanakalishwa pamoja, anasema kumbe ulitaka nini? Si nimempenda? Si ni yeye alinipenda? Marafiki wa hivi. Upo hapo. Binti na binti, girlfriend, marafiki wanaenda, kumbe boyfriend wako anatembea na rafiki yako. Yaani vitu vya kushangaza kabisa, unashangaa hii dunia inaenda wapi? Why people are doing this? Yaani uelewi. Don't trust friends. Don't trust friends. Yaani usiwaamini marafiki. Weka akiba. Sio kila kitu una expose kwa rafiki. Weka akiba. Rafiki yangu mimi hapa kiukweli, mimi rafiki yangu ni mama yangu. Mama yangu mimi ndo rafiki yangu. Tena hata sio baba yangu, mama yangu ndo rafiki yangu. Mama yangu, yani siri zangu zote ni mama yangu ndo anajua. Nikishindwa, nimefika mahali nimegonga ukuta, simwambii rafiki yangu, namwambia mama yangu. Kwanza marafiki mimi sina eti. Yaani ni mtu tu akija, bwana mimi nina shida hii, tunasaidiana hapo basi imetoka. Lakini sio kwamba eti rafiki. Mimi hapa nilipo kwenye maisha yangu sijai hata kutoka hapa nikapata shida ile nimeishiwa nahitaji pesa eti kwamba nina rafiki nitampigia simu anipe hela. Zaidi ni mama yangu tu. Mama yangu, mume wangu, labda shemeji zangu, basi. Lakini eti nina rafiki kwamba leo nitakuwa na shida, sio sina, ninao, nimesoma nao, ninawafahamu vizuri, wananifahamu vizuri, lakini I don't trust them. I don't trust them. Hata kazini sikopi kwa mtu nikiwa na shida hata ya aje, sikopi kwa mtu kazini. Hey, huko ndo kubaya kuliko. Tunaishi kwa neema. Tunaishi kwa neema, huko ndo kubaya kuliko. Yaani kama nina shida ni mama yangu. Mama yangu akisema, hamna, ngoja nifanye utafiti, anafanya. Ngoja nifanye fatiki, anafanya. Lakini kazini don't trust anyone. Hawaaminiki. Hawaaminiki kabisa. Tena kwanza ukimwambia nina shida hii ndo anaenda kukutangaza. Hey, anatembelea gari lakini ndo ana shida hii. Upo. Nataka nikwambie kila mtu ana namna yake ya kujaji mambo. Kwa hiyo mimi nimekuja kukuambia tu wewe uwe makini sana na marafiki. Kama una watoto wako wa kike kwa wa kiume, Wafundishe namna ya kuchagua marafiki bora, na wawe makini na wawe na akiba. Sio kila kitu rafiki yako anatakiwa kujua kuhusu wewe. Mpe bla bla zile bla bla, lakini vingine vyote una keep it secret. Unakificha. Ni wewe na familia yako. Sawa ndugu? Nimeyaona haya na tunayaona yapo kwenye familia, tunayaona kila siku yanatokea jamani. Tuwe makini, tuwe makini, tuwe makini. Sawa? Ni hilo tu leo nitaka nikwambie, nikushirikishe kwamba tuwe makini na marafiki zetu. Marafiki sio wazuri. Rafiki anaweza akakuwekea sumu, rafiki anaweza akakuvunjia ndoa, rafiki anaweza akakutenganisha na ndugu, rafiki anaweza akaleta vurugu nyumbani kwako, rafiki anaweza akakuroga, rafiki anaweza akakufanyia chochote kile anachotaka, anaweza akakufanyia. Mandhari amekujua vizuri. Lakini ndugu pia kuwa nao makini. Unajua sisi Africans tuna extended family, eh? Kuwa makini. Ndugu nao si ndugu. Ndugu nao kuwa nao makini. Angalia ni ndugu gani unamshare, ndugu gani umshare. Yaani sio kila kitu unashare kwa mtu, sio kila kitu ndugu yako ajue. Mandugu na wenyewe ni shida, yaani ni shida. Mimi hapa amejaa gunia ndugu zangu, nimeanza kuwapunguza. Kuna watu ambao sasa hivi siwasiliani nao kabisa na nimewafuta kabisa kwenye orodha kwa sababu najua hawa ni riski kwenye familia. So lazima ukae chini. Yaani kuna wakati ukae chini unapiga jicho la maana kabisa. Unaangalia hapa kuna shida gani, hapa kuna nini, hapa kuna nini, maisha yangu yaende vipi. Ijue familia yako vizuri, jua ukoo wako vizuri ili uweze kujiweka kwenye sehemu ambayo uko safe zaidi. Kwenye mafamilia kuna mauchawi, rafiki yangu asikwambie mtu. Na huwezi kujua, unaenda nyumbani umebeba mavitu kibao, nguo unagawa, sijui nini, mwenzako hela unagawa, anatumia hela ile anakuweka kwa mganga, anakuzuru, unashangaa hela inakukimbia. Sio kila ndugu ni ndugu, wengine magugu. Kwa hiyo wewe take care. Take care. Usijidai mwema sana ukapitiliza msalaba. Usijidai mwema sana ukapitiliza msalaba. Wanakwambia kumbe huyu mpaka anatuletea sisi anavyo vingi. Kwa hiyo sisi anatuletea kimoja kimoja, kumbe kule anavyo vingi. Wanakudoa. Wanakudoa na unadondoka hasa chini. Kuwa makini. Lakini in everything God first. Put God first. Mungu ndo kila kitu. Biblia imesema twende kwa akili. Sio amesema unachogawa unagawa tu ovyo ovyo, unaenda kugawa na mahali pasi. Hata mbegu amesema unadondosha kwenye udongo mzuri, sio kwenye udongo mbaya. Unajua kabisa huyu mtu mbaya afu unampelekea hela. Nimekuletea hela hii kulishe, utasubiri hapo mpaka ushangae. Atakufanyia kitendo hicho hautakuja kusahau kwenye maisha yako. Jifunze kuchagua marafiki, jifunze kujua ndugu tabia zao. Ndugu zako jifunze kujua tabia zao, kwa sababu hata pacha wako anaweza akakuchukulia bwana. Kwani nini? Hata pacha wako anaweza akakuchukulia bwana. Upo hapo? Kuwa makini. Wengine wanadiriki kuolewa na mume mmoja. Ni wale wanaodiriki kuolewa na mume mmoja wamekubaliana from the beginning. Lakini huyu mwingine anakuja kuingia kwa mume wako, yani ile kinyemela. Anakuja kimya kimya kinyemela, unashtukia tu tayari kashaingia. Huyo sio ndugu. Huyo ni wa kumpruni. Piga nje ya fence kabisa huko, ili wewe ubaki safe. Hayo tu ndo nitaka nicheti na wewe leo asubuhi hii ya Ijumaa. Baadaye nakuletea kuku. I say, mimi nakupenda sana. Wewe usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, lakini kumbuka tu jifunze kuchagua marafiki. Najua hapa wengi watakuwa wamelia na marafiki. Yaani marafiki watakuwa wamekuumiza sana. Najua wengi tu mtakuwa mmeumizwa sana na marafiki. Hilo ni onyo tu. Kwa hiyo wewe jitahidi. Jitahidi kuchagua marafiki. Na mtu rafiki yako akishakuumiza mara moja, usimpe nafasi ya pili, atakumaliza. Eti nisamehe, naomba turudiane, ni mwiko. Yaani rafiki yako mkifika mahali mmeshindwana, alafu anakuja kukuomba msamaha, anasema harudii tena, huyo akija anakumaliza. Ujue bado kile kilichomfanya akufanyie hicho kitu bado kinamuumiza. Atakuja kukumaliza. Usikubali, mwambie hapana, nimekusamehe lakini you go. We nenda tu. Enda ukiendaga. Wakenya wanasema we enda ukiendaga. Usikubali kumrudisha. Ukimrudisha anakuua. Ukimrudisha anakuua. Unajua tumetoka kwenye extended family. Kuna mambo mengi kwenye familia zetu, kuna mambo mengi sana tumeyashuhudia tukilelewa na wazazi wetu na bibi zetu na babu zetu, mashangazi, wajomba. Kuna vituko vingi sana huko tumeshuhudia. Kuwa makini sana na marafiki, kuwa makini sana na ndugu. Ndugu Ndugu, usifanye mchezo, ni balaa, yani ni balaa. Ni bora upunguze idadi, lakini kuliko muwe wengi alafu muwe, yani kadiri wanavyokuwa wengi na matatizo yanazidi kuwa mengi. Ndio maana wazungu hawataki extended family. Mimi nakupenda sana. Just share, comment, subscribe my channel. Mimi nakupenda sana, nawapenda sana na nawashukuru sana. Kumbuka kuwa makini na marafiki. Marafiki sio wazuri. Marafiki wa kuwasoma. Marafiki wa kuwa nao makini. Upo? Mimi rafiki yangu huyu, sasa tumekuwa tu kama ndugu. Kama mwenzako anakung'ata wewe hata hujui, amekufunika hivi. Unajua rafiki anaweza akakwendea kwa mganga akakufunika kabisa macho, huoni, kila kitu unampa tu, kila kitu unampa, mpaka mume wako unampa. Unajua hiyo?